Habari mtazamaji wa Mafie TV, matumaini yangu uko poa. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Kama ndo kwa mara ya kwanza unatufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV. Bwana, leo tunakusogezea taarifa kuhusiana na kikosi cha Simba ambacho bwana kinaendelea na vikao kwa ajili ya kuboresha benchi la ufundi katika eneo la wachezaji ambao watawasajili kuelekea msimu unaofuata 25-26, ukiwa ni msimu wa matumaini makubwa kwa upande wao. Kama ilivyo ada kwa kila msimu, lazima timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu mashabiki wao wanakuwa na imani kwamba ni msimu bora kwao, lakini matokeo mabaya huwa ndio yanatoa mwanga kwamba hawa hawakuwa na msimu mzuri. Sasa kwa Simba wamemaliza msimu bila taji lolote msimu wa 2024-25, na hivi karibuni kulikuwa na kikao ambacho kilikutanisha bodi ya Simba kwa ajili ya kuanza kuangalia ni wapi ambapo walifeli kwa msimu uliopita 24-25. Hapa meneja wa habari na mawasiliano ya kikosi cha Simba Ahmed Ally amesema kikao kilichofanyika hivi karibuni kati ya bodi ya wakurugenzi na baraza la washauri wa klabu hiyo ni sehemu ya mikakati kabambe ya kuiongezea nguvu klabu hiyo kuelekea msimu mpya 2025-26. Ahmed Ally amesema kikao hicho kilikuwa na ajenda mahususi ya kufanya tathmini ya msimu uliopita sambamba na kuweka msingi wa maandalizi ya msimu ujao, ikiwemo swala la usajili na maboresho ya kiutendaji ndani ya klabu hiyo. Amesisitiza kuwa kikao hicho ni dalili njema kwa mashabiki wa Simba, kwani kinaonesha namna uongozi wa klabu hiyo unavyojipanga kuhakikisha timu inarejea kwenye ushindani mkubwa kwa ndani wa hapa nyumbani pamoja na kimataifa kwa msimu unaofuata 25-26. Kwa sasa wana Simba tuwe wavumilivu, tuwape nafasi viongozi wetu waendelee na mikakati ya kuijenga Simba yetu. Hatua hii ya kikao ni muhimu sana katika kuhakikisha tunajenga Simba mpya, nguvu moja, alisema hivyo Ahmed Ally. Ameongeza kuwa uongozi uko makini kuhakikisha kila uamuzi unaochukuliwa unalenga kuimarisha klabu, hasa kwenye maeneo ya kiufundi, usajili na mifumo ya uendeshaji wa klabu, ili Simba iwe bora zaidi katika msimu unaokuja, msimu wa 2025-26. Hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa na Ahmed Ally kutokana na kikao ambacho kimefanyika kwa siku za hivi karibuni, siku chache zilizopita, kuelekea msimu unaofuata, wakiwa wao wanaangalia ni wapi ambapo wamekosea na ni wapi ambapo wanapaswa kurekebisha ili msimu uwe bora zaidi katika msimu unaofuata, na wao wakiamini ya kwamba msimu uliomalizika eneo ambalo walifaulu ni kwenye eneo la upande wa kimataifa. Sasa wanahitaji kufaulu katika ligi ya hapa nyumbani, lakini vile vile katika ligi za kimataifa. Hii itakuwaje? Pengine Simba tuwaone katika msimu unaofuata wakiwa katika ubora zaidi wa huu ambao walikuwa nao katika msimu uliopita, wakifanikisha yale ambayo walikuwa wanatamani kuyafanikisha kwa msimu uliopita. Tutasubiria kuona hichi kikao kitakuwa na matunda gani, ama matunda yake yataonekana mwishoni mwa msimu unaofuata, msimu wa 2025-26, kwa sababu kwa sasa hivi ni maandalizi ya msimu unaokuja. Maandalizi yanabebwa na vikao ambavyo hivi vinafanyika, lakini usajili bora na kupitia ripoti za mwalimu ambazo anakuwa anaziandika kila siku ili timu iendelee kuwa bora, na namna ambavyo anataka timu yake ifanyiwe maboresho kwenye maeneo gani ambapo anaamini timu ikifanyiwa maboresho basi wanakwenda kusimama na kuwa na matokeo mazuri zaidi ambayo kila mtu anatamani kuyaona kwenye kikosi cha Simba, ambaye ni fans wa Simba, lakini vile vile huyu yule ambaye anapenda football akiwa anatamani vilabu vyetu vile vinafika mbali kwenye michuano mikubwa barani Afrika, lakini vile vile na hapa nyumbani tukiwa tunaona tuone ushindani ambao ule unahitajika na kila mtu kuhusiana na vilabu vyetu vya hapa nyumbani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa Mafie TV.